Leo nataka tujifunze somo linalosema shetani anautamani uzuri wako. Sema shetani anautamani uzuri wangu.
Shetani anautamani uzuri wangu.
Sema shetani anautamani uzuri wangu.
Shetani anautamani uzuri wangu.
Sema shetani anautamani uzuri wangu.
Shetani anautamani uzuri wangu.
Ndicho ambacho tunakwenda kujifunza jioni ya leo, somo hilo ambalo linasema shetani anautamani uzuri wangu. Na mimi nitakwenda kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa 6 mpaka wa 10. Maandiko yanasema hivi: akaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu. Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo ameviweka mikononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuia kitu chochote ila wewe. Kwa kuwa wewe u mkewe, nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkosee Mungu? Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Baba, asante kwa wakati huu. Nahitaji neema yako, Roho yako Mtakatifu akanitumie Bwana, nikaweze kusema na watoto wako hawa vijana. Baba, hekima yako inahitajika na neema yako na kibali chako Bwana kikae pamoja nami, katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya.
Amina.
Tunajifunza somo linalosema shetani anatamani uzuri wako. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Dunia ambayo tunaishi ina mambo mengi sana ambayo yanaonekana aidha ni mazuri ya kuvutia, yanatamanisha, lakini ndani yake haya mambo mengi yamebeba uharibifu ama pia ni mtego wa kuhakikisha mwanadamu, mtoto wa Mungu, ananaswa kwenye hayo mambo ambayo shetani anakuwa ameandaa kama mtego. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa iko hivyo. Sasa leo tunataka kujifunza kwa habari ya somo hili linalosema kwamba shetani anatamani uzuri wako. Haleluya. Ninajua utakuwa unawaza hapo kwamba huu uzuri ni nini, lakini Roho Mtakatifu ni mwema sana, atatufundisha taratibu na utaweza kuelewa kila ambacho Roho wa Mungu amekusudia. Kwa hiyo hata wakati wa Yesu, ukisoma kitabu cha Mathayo ile sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza hapo, mfano ukienda mstari wa 3 kaenda mstari wa 8 mpaka wa 9, utaona namna ambavyo Yesu alijaribiwa. Alijaribiwa wakati akiwa kwenye maombi, akiwa ni muhitaji, akiwa ana njaa. Adui akaja akamujia, akamwambia, ikiwa ndiye mwana wa Mungu, amuri jiwe hili liwe mkate. Lakini Yesu alishinda jaribio la kwanza, akachukuliwa akapelekwa mahali ambapo palikuwa pana kinara, naweza nikasema ni kama mlima, asimama juu, alafu akaanza kuangaza utajiri wote na mambo yote ambayo yanaonekana chini ya jua. Shetani anamwambia, ukinisujudia tu mimi nitakupa hivi vyote, vitakuwa chini yako. Haleluya.
Amina.
Lakini Mungu ama Yesu aliweza kumshinda adui shetani kwa sababu ndani yake alikuwa na neno la Mungu. Ndipo ambapo akaweza kumshinda shetani. Na shetani ni wa ajabu sana, eti anasema ukinisujudia.
Elewa, ukinisujudia maana yake nitakupa hivi vitu. Haleluya. Kwa hiyo majaribu tunapoishi kwenye hii dunia yapo, na lengo ni kukuangusha wewe, lengo ni kukuondoa kwenye utukufu wa Mungu, lengo ni kukuharibia maisha yako binti, lengo ni kuharibia maisha yako kijana. Lakini ashukuriwe Mungu, leo tuko mahali hapa, Mungu anatupa maarifa yatakaweza kutusimamisha na kujua mbinu za adui shetani vile ambavyo anafanya kazi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Andiko tulioweza kusoma hapa, tunaona habari ya Yusufu ambaye alichukuliwa utumwa, akawa ameuzwa kwenye nchi ya Misri, akajikuta yuko kwenye jumba la Potifa, akiwa pale kama mtumishi ambaye aliishi kwenye jumba hilo la Potifa, akapata kibali machoni pa mkuu wa kaya, ama niseme kwa baba mwenye mji, akawa amepata kibali Yusufu. Biblia inatuambia kwamba mambo yote yaliyokuwepo pale kwenye ile familia, huyu baba wa familia aliacha mikononi mwa Yusufu. Kwa hiyo ilifikia mahali huyu baba haelewi hata pengine mali zake, manake Yusufu ndio alikuwa anaelewa zaidi. Sasa Biblia inatuambia kwamba mke wa Potifa akatokea kumtamani Yusufu. Bwana apewe sifa sana. Unajua neno kutamani ni tofauti na kusema mtu anapenda. Anayetamani maana yake akipata hicho anachokitamani, maana yake ni rahisi kukiacha, ni rahisi kumkinai, ni rahisi kutamani kitu kingine. Kwa huyu mwanamke wa Potifa, ndani yake alikuwa na roho ya matamanio, na inawezekana roho hii haikuanzia tu kwa Yusufu, maana yake ilianza pengine kwa watu wengine mpaka unaiona kwa Yusufu, maana yake inawezekana alikuwa ni mzoefu. Biblia inamueleza kwamba Yusufu alikuwa ni mzuri. Kwa hiyo mwanamke alitamani uzuri wa Yusufu. Bwana apewe sifa sana. Sasa wakati nasoma andiko hili nikafika mahali hapo ya kwamba Yusufu alikuwa ni mzuri wa sura. Huyu mwanamke akamtamani. Mungu akanifunulia jambo. Kumbe shetani utamani uzuri wa mtu. Na mimi nataka nikwambie leo hii, inawezekana sio uzuri huu ambao wewe unauwaza kama Yusufu aliyokuwa nao, lakini nikatambua kila mwanadamu aliyoko chini ya jua liko jambo ambalo ni zuri, ambalo adui akiliona huwa analitamani lile jambo, analitamani lile jambo ili akupokonye ama akuangushe ama pengine akuondoe kwenye uwepo wa Mungu, kwa sababu kila mwanadamu ana jambo zuri ndani yake. Yusufu, Biblia inamtaja alikuwa ni mzuri wa sura. Shetani aliyekuwa anatenda kazi ndani ya mwanamke akatamani uzuri wa Yusufu, akatamani uzuri wa Yusufu. Manake akawa na matamanio ya kuweza kumwangusha Yusufu kwenye tendo la dhambi. Mungu akanipa ufunuo huu. Kila mwanadamu, sizungumzi uzuri wa sura. Naweza kuanza kujiangalia hapo, mchungaji, sasa mimi na uzuri gani? Lakini mimi nikwambia kwamba wewe ni mzuri hivyo hivyo tu, kwa sababu ni kazi ya Mungu. Lakini mimi nataka niongee nje na level ya uzuri huu wa kuonekana. Kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, liko jambo zuri ndani ya mtu ambalo adui akiliona hili anatetemeka na kutamani kuweza kumwangusha mtu ili jambo lile zuri liweze kuharibika. Hello? Sio kama unanielewa vizuri. Yusufu ndani alikuwa na kibali. Yusufu ndani alikuwa anaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Yusufu ndani aliishi kwa kumwogopa Mungu, alitunza mahusiano yake binafsi na Mungu. Haleluya.
Nje na uzuri wa kuonekana. Lakini Yusufu alikuwa na jambo zuri ndani yake, kwa sababu ndani yake alikuwa amembeba Mungu aliye hai, ambaye alikuwa anaogopa kumtenda dhambi. Kwa hiyo mwanamke aliona uzuri, lakini uzuri ni danganya toto. Kilichokuwa kinatafutwa ni kile kilichoko ndani ya Yusufu, maana yake amdondoshe kwa kulala naye. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo uzuri ambao mwanamke huyu aliuona ilikuwa ni kama gia ya kumwingia Yusufu, ilikuwa ni kama gia ya kumdanganyishia ili kuweza kumkamata. Manake hata mwanamke huyu mama inawezekana alienda, watoto wanasema na swaga zake. Halo? Kwamba Yusufu vile ulivyo, unajua wewe ni handsome zaidi hata ya mume wangu. Kwa hiyo uhandsome wako umenifanya nichanganyikiwe. Lakini ukirudi kwenye mambo ya rohoni, huyu mwanamke alikuwa anaongea vitu vya mwilini. Lakini hapa Mungu akanifunulia kwamba haukutafutwa uzuri wa Yusufu wa sura, haukutafutwa uhandsome wa Yusufu. Kilichotafutwa ni kile ambacho Yusufu alikuwa amekibeba ndani. Bwana apewe sifa sana. Kilichotafutwa na adui shetani ambaye alikuwa ndani ya mwanamke huyu sio uzuri wa Yusufu, sio uhandsome wa Yusufu. Kilichotafutwa ni kile ambacho Mungu amekiweka ndani. Maanake Yusufu alisimama kama mkombozi, kama mkombozi atakayesimama kwa ajili ya kuleta ukombozi kwenye taifa la Israeli. Ukisoma Biblia, njaa ilitokea. Wakati njaa inatokea Misri kulikuwa kuna chakula, na Yusufu alikuwa ni mfalme, Yusufu alikuwa ni waziri katika ile nchi. Maana yake kitendo cha kuwa waziri, aliweza kukomboa ndugu zake kwa njaa ambayo ilikuwa imewakumba kwenye nchi. Kwa hiyo unaona Yusufu kuna jambo ambalo Mungu aliliweka ndani yake ili aje kuwa msaada kwa ajili ya taifa la Bwana. Haleluya. Kwa hiyo sio uhandsome wa Yusufu ambao yule mwanamke aliuona. Hii ni kama danganya toto, lakini kilichokuwa kinatafutwa sio uzuri wa Yusufu. Kilichokuwa kinatafutwa ni kile kilichoko ndani ambacho Mungu amekiweka. Kila mtu aliyoko chini ya uso wa dunia, liko jambo zuri ambalo Mungu ameliweka ndani ya mtu. Sasa hilo jambo ambalo ni zuri, adui hulitafuta usiku na mchana ili kuhakikisha anaharibu uzuri ambao Mungu ameuweka ndani, anaharibu uzuri wa huduma ambayo Mungu ameiweka ndani, anaharibu uzuri wa ndoa ya mtu ambayo Mungu ameiweka ndani, anaharibu uchumba wa mtu ambao Mungu ameweka ndani, anaharibu masomo ya mtu na ule uwezo wa mtu ambao Mungu ameuweka ndani. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo hapa siongelei uzuri ukaanza kujiangalia mimi na uzuri gani? Mbona sura yangu imeenda kushoto kushoto? Mbona niko hivi? Sizungumzii uzuri huo. Bwana apewe sifa sana. Na kimsingi hakuna mtu ambaye ni mbaya kwa sura. Wote tumeumbwa kwa Mungu. Na ndio maana ukisema huyu wa nini, kuna mwingine anasema huyu namtaka. Ndio maana unaposema huyu mwanamke mimi kwa kweli naona hanifai, lakini kuna mwingine anasema hapa ndipo nimekufa nimeoza. Kwa hiyo kimsingi hakuna mtu ambaye ni mbaya. Wewe ambaye umekaa kwa habari ya sura, hakuna mtu. Bwana apewe sifa sana. Hakuna. Unaweza kumuona mwanaume huyu ukasema huyu mwanaume mimi hawezi kunioa. Sura yake imekaa kushoto kushoto. Angalia uso wake ulivyo mkavu. Wewe. Lakini kuna mwingine akifika atasema hapa ndo nimefika. Yaani nimekufa nimeoza. Kama ni kuzikwa nizikiwe hapa hapa.
Yaani kama nzi anavyoweza kufia kwenye donda ndugu. Yaani wewe piga ua lakini mimi sitoki. Kwa hiyo sizungumzii sura ya mtu. Unayemwita mbaya, unashangaa huyo leo unamuona mbaya kwa muonekano, lakini anaenda ananyanyua kitu mpaka wewe mwenyewe unasema ehe, kweli. Wanadamu hao waache waitwe wanadamu. Kuna mahali sehemu moja ikawa na mwimbaji fulani tena maarufu sana, ana jina kubwa sana hapa Tanzania. Akamwona askofu mmoja akiwa na mke wake. Akasema hivi, hivi huyu askofu alimpendea nini mke wake? Mbona askofu ni handsome? Yaani askofu ni handsome. Akuona ma beautiful, anachukua mwanamke kama huyu. Lakini ukikaa na askofu huyu, mimi namuelewa. Anasemaga kabisa kwamba hapa mimi nilifika. Yaani kama ni gari lilifika mwisho wa kituo, kama ni treni basi mwisho wake ni Kigoma. Maanake hapa kama ni meli iliweka nanga, maanake mimi hapa ndiye ninayempenda, ndio baby wangu, ndio situ wangu. Lakini mwingine anajiuliza, huyu askofu mbona handsome, alimpendea nini mke wake? Kwa hiyo ukija kuangalia hakuna logic ya mzuri na nani na nani. Kila mtu ni mzuri kwa muonekano. Unayemwona wa nini, kuna mwingine ndiye anayechanganyikiwa kabisa. Anachanganyikiwa kabisa. Kuna mwingine mwanaume anaweza kusema huyu mwanamke hata kwa bure, hata bila mahali mimi sibebi. Lakini kuna mwingine anasemaje, mimi mahali natoa hapa, tena nabeba, hiki ni chombo chenyewe. Kwa nini? Iko thamani ambayo imewekwa ndani ya mtu. Uko uzuri zaidi ya vile ambavyo wewe unaona. Ribosaka, leo elewa ya kwamba liko jambo ambalo Mungu ameliweka ndani yako, na hili jambo ndilo ambalo adui anazunguka usiku na mchana ili kuhakikisha hilo jambo ambalo ni zuri ndani ambalo ameliweka, adui anakupokonya. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Haleluya. Unaweza kujiuliza, manake huyu mwanamke akaanza kuona mume wake sio handsome, ila Yusufu akamwona eti ni handsome. Lakini mimi nikwambie, kilichokuwa kinatafutwa sio uzuri wa Yusufu wa muonekano wa sura. Kilichokuwa kinatafutwa ni kile alichokibeba Yusufu ndani yake, ili kiweze kutoka hicho alichokibeba ndani yake. Maana yake njia iliyokuwa rahisi ya kuweza kukiondoa hicho alichokibeba ilikuwa ni kulala na mwanamke, ili kitoke, ili utukufu wa Mungu utoke ndani yake, utakatifu utoke ndani yake. Maana yake ajiwekee doa. Kwa hiyo ili kitoke hicho ambacho mimi nakiona na Mungu amenipa ufunuo ya kwamba haukuwa uzuri wa sura, lakini ile jambo zuri ni lile ambalo Yusufu alikuwa nalo ndani. Maana yake adui akaona ili kumpokonya Yusufu, maana yake hili jambo ni kumuingiza mkenge wa kulala na mwanamke, alafu hicho kilicho kizuri alichokibeba kiweze kutoweka kwake. Bwana apewe sifa sana. Kwa sababu kama ni mateso Yusufu aliyapata, ilikuwa ni rahisi tu kuweza kumwacha Mungu wake. Kama ni gerezani aliingia, kama ni shimoni aliwekwa, lakini bado sile aliendelea kusema wewe ni Mungu tu, wewe ni Mungu tu. Kwa hiyo hata huyu mwanamke alipokuja anamwambia, unajua wewe ni mzuri sana, unajua wewe ni handsome sana, unajua mimi nakutamani, nalala na kuona wewe tu. Yusufu alielewa hii ni danganya toto na wala haikiongelewi uzuri wangu hapa, kinachotafutwa ni kile ambacho nimekibeba. Yusufu alilinda kile ambacho amekibeba yeye. Na wewe leo, jioni ya leo, utambue ya kwamba liko jambo ambalo umelibeba ni zaidi ya muonekano wako vile ulivyo. Liko jambo ambalo adui usiku na mchana anatafuta ili auondoe uzuri ambao Mungu ameweka ndani. Kama unaelewa sema amen, nimeelewa ya kwamba uzuri wa kwangu aliyouweka ndani Mungu hautaweza kuondolewa na adui katika jina la Yesu Kristo. Piga makofi na vigelegele. Haleluya.
Amina.
Liko jambo lililo jema lililobeba hatima ya mtu.
Yaani lile jambo zuri ambalo Yusufu alikuwa nalo lilikuwa limebeba kesho yake. Lile jambo zuri ndio ambalo lilikuwa linampeleka kuitwa waziri mkuu. Lile jambo zuri ndio lilikuwa limebeba heshima ya kwake. Lile jambo zuri lilikuwa limebeba maisha kwake ya furaha na shangwe. Na mimi nakwambia kwamba liko jambo zuri ambalo Mungu ameliweka ndani yako, na hilo jambo lina uthamani, na hilo jambo limebeba hatima kwako. Iwe ni ndoa, iwe ni biashara, liko jambo lilo zuri, na hili jambo unatakiwa kulilinda kwa gharama yoyote. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Sikiliza, usijidharau mwana wa Mungu vile ulivyo. Ukivumilia na kujitunza, mimi nakwambia alichokiweka Mungu ndani kinakwenda kukupa heshima. Alichokiweka ndani Mungu kinakwenda kukutanisha na wakuu. Alichokiweka ndani kinakwenda kukuvuta machozi. Yusufu alitoka mahali ambapo alikwenda kama mtumwa, lakini lile jambo ambalo ni zuri ndani yake ambalo Mungu ameweka, manake ule uzuri uliobeba heshima, uliobeba kesho ya Yusufu. Yusufu alipojua kutunza ule utakatifu, lile kusudi ambalo Mungu aliweka ndani lilimpeleka kwenye hatima ya kwake. Na mimi leo jioni leo nakwambia kwamba chunga sana uzuri ambao Mungu ameweka ndani yako. Adui anapotaka kuja kukupokonya, anapotaka kunyang'anya, we kama kijana simama, uzielewe hila za shetani na umpinge katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Hallelujah. Glory to God. Sijui kama vijana mnanielewa hapa. Tamani ungekuwa unanielewa vizuri kwenye hili somo, ungeelewa na kulibeba kuwa sehemu ya maisha yako, litakusaidia sana. Haleluya. Manake ili Yusufu adondoshwe, manake adui aliingia kwa mama, alafu huyu mama akawa na matamanio, na adui akamwonyesha uzuri wa Yusufu. Uzuri wa Yusufu ulikuwa unataka kutumika kama daraja, kama njia ya kuweza kupitisha uharibifu wa kuweza kuua mtu wa ndani ambaye Yusufu alikuwa naye, ambaye aliweza kumpigania alipokuwa gerezani, akaweza kumtoa. Kumbuka Yusufu alifungwa, hakuna mjomba aliyeenda kumwekea mzamana, hakuna mjomba yote aliyekwenda kushughulika na yeye ili aweze kutoka, lakini aliyeweka kusudi ndani, aliyeweka uzuri ndani, ndiye huyo huyo aliyeweza kwenda kumpigania. Mimi nakwambia kwamba Mungu akiweka jambo ndani yako, Mungu mwenyewe atahusika kwenye dhuruba yote unaoipitia, atakuwa mtetezi wako. Yusufu aliwekwa gerezani, lakini Bwana aliweza kumtoa. Kwa nini? Alitunza kila ambacho Mungu amekiweka ndani. Unapotunza mafuta ya Bwana, unapotunza kila ambacho Mungu amekiweka ndani, mimi nakwambia jambo lile litakupigania mahali popote na utapata ushindi, kwa sababu Bwana yuko katikati yako. Haleluya, haleluya. Na nielewa vizuri, Yusufu hakuhitaji mjomba amwekee mzamana, hakuhitaji baba amwekee mzamana, lakini yule aliyemuita, yule aliyemsemesha kwa ndoto ya kwamba naona ndugu zako wanainama, naona na wazazi wako wanainama, tafasiri ya ndoto hii, wewe utakuwa mkuu. Manake huyo huyo ndiye aliyeweza kumpigania. Ukiishi kwenye maisha matakatifu, ukiishi kwenye maisha kusudi la Bwana, manake hatari yoyote inapokuja mbele yako, Mungu atakupa hekima ya kukimbia kwenye hatari hiyo, ya kutoka kwenye tatizo hilo. Yusufu akatoka kwenye tatizo hilo ambalo lilikuwa mbele yake. Bwana apewe sifa sana. Nazungumza na wewe uko mahali hapo, nazungumza na wewe unanitazama. Inawezekana ni mwanafunzi, lakini wewe ni mwanafunzi, kuna jambo zuri ambalo Mungu ameliweka kwenye elimu yako. Inawezekana kesho wewe ndio rais wa kesho, inawezekana wewe ndio waziri ajaye, inawezekana wewe ndiye mbunge ujaye, lakini ili adui akudondoshe, anatafuta njia atakayoitumia ili auwe kesho yako ya kuwa rais, ya kuwa waziri, ya kuwa mbunge, ya kuwa kiongozi yoyote maarufu, ya kuwa mfanyabiashara mkubwa, ya kuwa mtumishi mkubwa wa Injili. Manake anatafuta ni kipi ambacho kinaweza kikatumika kama chambo ili aweze adui kukuangamiza. Haleluya. Inawezekana uko shuleni alafu unashangaa unatoka kwenye familia ambayo kuna ugumu fulani hata wa maisha, uchumi kwako ni mgumu sana, uko mazingira ya shule, manake unasoma kwa shida sana. Bwana apewe sifa sana. Alafu adui akakuona akaamua kutumia muonekano wako pengine wa nje, pengine kama ni binti, wanatumwa wenye roho za uharibifu. Kwenye ulimwengu wa roho Mungu anakusudia uwe waziri. Kwenye ulimwengu wa roho Mungu anakusudia uwe rais. Lakini anakuja Bwana Mafuru. Oya, unajua vile ulivyo mrembo wewe baby. Yaani nikilala mimi nakuonaga tu wewe. Nikisoma kitabu kama ni mwanachuo mko shuleni, nikisoma kitabu hata kitabu hakiendi. Yaani maandishi na kuona wewe tu. Kwa hiyo eleweka. Eleweka. Ukimwangalia Bwana Mafuru yeye kwao mambo safi. Hela kwake sio tatizo. Na wewe unashindia muogo huko chuo. Ama unakula mlo mmoja. Bwana Mafuru kapaki gari pa. Unajifanya siku ya kwanza mimi sitaki, nimekuja kusoma siku ya kwanza. Lakini Bwana Mafuru kashapanda jambo kwenye ufahamu wako, unaenda. Ukifika unapoishi kama ni hostel ama kama umepanga wanachuo, kama sio mwaka wa kwanza, unajiuliza humu ndani napika nini? Hakuna chochote. Kuna kaunga kama robo tu hivi, manake kanaruhusu kupika uji. Ukoroge uji unywe. Sauti ya Bwana Mafuru inaanza kurudia, oya, nikubali bwana, mimi kwangu sio tatizo. Tena wakati mara mwisho anakuambia panda kwenye gari nikusindikize. Ukakataa gari, anakupa pesa, anasema aka sizitaki. Unafika geto, linaitwa geto hilo. Uko peke yako. Sauti inakwambia ulizikataa hela za Mafuru. Ulikataa na usafiri. Si umkubalie tu Mafuru. Sauti inakuja hiyo ya adui. Mazingira ni tata. Lakini sauti inakuja, si umkubalie tu. Mungu anakusudia wewe mtu fulani mkubwa, lakini Mafuru kaja kwa umbo la kwamba na unajua nikinywa maji, nikisoma kitabu na kuona wewe, nikiendesha gari ule msikano navyoshika msikano ni kama wewe nimekushika. Nikubalie tu mama. Sasa ufanyaje binti wa watu? Haleluya. Haleluya. Ufanyeje? Kwa hiyo inabidi tu mkubalie Bwana Mafuru. Unasema kesho kwa kweli akinisemesha tu. Akinisemesha tu sichelewi. Yaani ni ndio ya fasta. Umekunywa uji. Unaenda darasani una uji, wenzako umepiga madude pale, umepita kama ni karantini watu wanakula sawa sawa. Wanapaki mikogo yao. Wewe hata kalamu ikiisha unabangaiza. Mafuru anakuona anakuita hai. Anakuita hai Jen. Unamuona pale. Njoo bwana. Mafuru unakuta pale kachafua meza. Yuko na wanafunzi wenzake hajaingia bado kipindi hakijaanza umechafua meza. Yaani asubuhi wewe ulikunywa uji. Alafu Mafuru yuko pale na kampani yake nyingine. Ile kampani yenyewe pale kuna vijidada dada tena mnasoma nao, mnakwambia bana kaa join na sisi bwana. Tule maisha. Wako ni pea pea. Na unasema hii tajikausha mpaka lini kunywa uji huku? Niungane tu. Unaungana. Kwisha habari.
Unaonekana ni waziri, lakini Mafuru kaja ili haribu hatima ya kwako. Na adui alipokuwa amepanga, manake ukimkubalia Mafuru ndio unakuta mtu anampenda mtu mpaka kupitiliza. Akimwona amesimama na dada, yani yeye analia, ni mateso. Manake unaanza kuharibikiwa masomo yako. Wewe kila muda unamwaza Mafuru, kila muda unamwaza Mafuru, huwezi kusoma tena. Mitihani ikija ni sifuri. Na Mafuru anakutenda mpaka kuna wakati mwingine anakuonyeshea mpaka wasichana wengine tena, anakuumiza zaidi. Mitihani ikija, ola, umetoka kwenye familia masikini. Mwisho wa siku unaharibikiwa maisha, wakati ulikuwa ndani na uwezo mkubwa wa kimasomo. Adui anapokuja kuharibu hatima ya mtu, utafuta kitu atakachokitumia kitumike kama silaha ya kuhakikisha anakuharibia kesho yako. Halo, unanielewa? Lakini ukiwa na Mungu binti wewe, ukiwa na Mungu kijana, na ukatamani kujifunza maarifa ya Mungu, Biblia inasema watu wangu wanaangamia kukosa maarifa, lakini wewe ukakataa, mimi sitaki niishi bila kuwa na pasipokuwa na maarifa ya Bwana. Manake ukautumia muda wako pia kumpa Bwana, utakuwa na maarifa ambayo yatapelekea kuitunza kesho yako, yatapelekea kutunza kile kitu cha thamani ambacho Mungu amekiachilia ndani yako. Manake adui akija kwa njia hii, utaelewa huyu ni adui, na Bwana atakuvusha kwa sababu huyo ni adui. Sikiliza, wakati njaa imekuja, kama ni binti huko shuleni, sema ya kwamba pamoja na kwamba na njaa, ninajua ya kwamba sitokufa. Bwana utatengeneza mlango wa hili ambalo nalipitia. Ukisimama kwenye msimamo huo, mimi nakwambia kuna mtu atanyanyuka tu kwa ajili ya maisha yako. Kuna mtu tu Mungu atafanya, kuna muujiza ambao utakuja na utashinda mtihani huo. Vumilia mwanangu, simama, ione kesho yako. Rabosaka. Wengi wamepewa magonjwa, wengi wamejinyonga baada ya kuwapenda wakina watu kama hawa kina Mafuru. Anasema yani nilimkubalia akaniambia niko mwenyewe tu, kumbe tuko wengi. Wewe ulifikiri mko wangapi? Hata mwezi hatujamaliza, kweli namfumania, ila lakini kumwacha siwezi. Uji tena nivumilie. Kupenda umependa, na shetani akikudumbukiza kwenye mahusiano kama hayo, nyinyi vijana unajikuta umelipenda ni mtu mpaka uelewi. Yaani uko lazi ukosane na wazazi wako, uko lazi ukosane na ndugu, uko lazi ukosane na mtu yote, uko lazi ufe kwa ajili ya huyo mtu, alafu yeye unamwacha mzima. Salama ni kuwa na Mungu. Bwana apewe sifa sana. Ukisimama utaitunza hatima yako kama Yusufu alivyoitunza hatima yake. Hakutaka kuingia kwenye mtego wa yule mwanamke, ila alisimama akiitengeneza hatima yake iliyobeba ushindi mkubwa kwenye maisha yake. Na wewe simama uitengeneze hatima ya kwako iliyobeba kesho ya kwako iliyo kubwa. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Mimi kuna wakati mtu nikimuona ana jambo fulani, iwe ni gari, yeye maisha fulani, ninasema ya kwangu yanakuja. Tena kama mtu anatembelea gari fulani, mimi nasema mimi kipindi hicho manake sitokuwa na hili, kutakuwa kuna toleo jingine tena. Achana na Mafuru watembelee gari sasa hivi, acha ale bata, kuna bata la kwako ambalo linakuja. Ukitulia, ukijitunza, Mungu atakuheshimisha na utayafurahia haya maisha. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Haleluya. Unanielewa? Nini? Unanielewa vizuri? Kwa hiyo lazima uelewe na ukae kwenye mkao wa kujitunza ili muone Bwana kwenye maisha yako. Haleluya. Wengine pia hatutaki kuridhika na maisha tulionayo.
Adui anatumia, inawezekana unatoka kwenye familia ya kawaida, bado hata chakula ni mateso namna ya kuweza kukipata. Na hasa sana mabinti, nizungumza na mabinti unanitazama. Wengi mnapopita kwenye changamoto za maisha, mara nyingi mtu anakimbilia tu, hii mama, mimi bora tu likitokea li mtu likaniambia nikuoe na mimi nakubali tu mama. Kwa nini anakubali? Heti shida za kwao. Mtu anapachukia kwao palivyo, hataki. Kwa hiyo anaona kukimbia changamoto zilizoko kwao ni yeye kuolewa na mtu yoyote. Tena mwambia rafiki yake, unafikiri mimi likinisemesha mimi naenda tu. Mimi nikwambie, matatizo hayakimbiwi. Ukiwa na hekima ya Mungu huwezi ukakimbia kwenu eti unaenda kuolewa kwa sababu ya changamoto za kwenu. Binti mwenye akili nzuri, mwenye hofu ya Mungu, utulizana hapo hapo kwenye mazingira haya, Mungu atamtengeneza, ataonekana dhahabu katikati ya wengi, atatoka na atakutana na Bwana na Mungu atamheshimisha katikati ya wengi, katikati ya waliotoka kwenye maisha pengine ya mboga saba, ila Mungu atakufanya kuwa king'ara, kwa sababu ukiishi kwa hofu yake, ukaishi kwa kumuishi yeye, Mungu atakuketisha mahali ambapo ulikuwa utegemee. Kwa hiyo nikusihi binti, changamoto unazozipitia zisikufanye ujirahisishe, hatima ya kwako iharibiwe. Vumilia, vumilia, vumilia. Haleluya, vumilia. Na nyinyi ndio mko kwenye lika kama hilo, lazima niwaambie, una karafiki kako mnapiga piga story, na siku hizi simu bwana, watu wanamiliki simu hata hujui nani aliyemnunulia. Angalia message amenitumia, amekutumia nani? My chocolate. Ah, amekutumia. Nakupenda sana. Anakuuliza, kwani wewe huna? Mama mimi sina. Acha ushamba. Acha ushamba. Wewe huna. Acha ushamba. Manake unachochewa kuingia kwenye uharibifu. Mbona fulani anakupenda? Si umkubalie tu na wewe uwe na ka boyfriend. Kwa hiyo kuwa na boyfriend ama kuwa na rafiki wa kiume ni kama sifa fulani, lakini kumbe huyu anakuja kwa uharibifu. Je, ni muda wako wa kufanya hilo unaoliwaza? Anayekuja kwako ana malengo sahihi? Ana malengo sahihi? Bwana pesa sana. Maanake anayekuja kwako ana malengo yaliyo sahihi. Usijirahisishe. Usijirahisishe. Shetani amemwaga watu wake, amemwaga vijana wake, na wengine wanaonekana. Kuta anasema amevaa katakei anadunda, yuko vile, amewamwaga kama maajenti. Akikuharibia maisha hutomuona tena. Anaruka mita 100 na anakana ameshaiharibu maisha yako. Na binti ukiharibiwa maisha yako, na leo sio tu mabinti, mpaka vijana. Siku hizi kuna mashuga mama. Yaani mama ninakipimia kwa kijana, ninaona kabisa haka ni katoto kake. Linakapimia linasema haka haka kwenye damu changa. Vijana kwa sababu ya uvivu wa kutafuta maisha na mnapenda mteremko. Siku hizi kuna vijana wanatafuta maji mama ya walee. Yaani alelewe. Sema nikitokea zali li mama linanipenda mimi, haka najirahisisha tu. Maisha mteremko tu. Na mimi naanza kuvaa vizuri nini. Tena nikakutana nalo kabisa lina mali mali lishagafiwa na mume wake.
Na miliki majumba yale magari. Kwa hiyo kuna vijana wamekaa kwenye vijiwe tunasema, yani anajilengesha lengesha apendwe tu na limama limoja. Kakaa tu hivyo. Kuna vijana wao wanatafuta majimama ya waoe, ndio kazi yao, hataki kufanya kazi. Yaani nipende. Nikiamka nikiitwa baby na achiwa hela. Yeye anaenda kazini. Utakufa na magonjwa, utakufa mapema na ni laana. Watu wanatembea na mtu ambaye anaitwa mama yake, wengine mpaka bibi, yaani ni bibi yake ndio eti sweet. Dunia imeharibika. Kwa hiyo sio kijana mwanaume, sio kijana binti, wote wale wale. Wa kiume naye anahangaika kutafuta lijimama limpende, anatafuta kutafuta mke wa mtu aliyeolewa ili awe anampa hela hela vimatumizi hivi. Angalia adui anavyoiharibu hatima ya kwako. Ukijitambua ukatulia, Mungu atakupa maisha, na Biblia inasema utamfurahia mke wa ujana wako. Biblia inasema utamfurahia mke wa uzeeni mwako, mke wa ujanani mwako. Maana yake mnakutana wote ni vijana. Sio we kijana alafu anayekuoa ni bibi, limama, we kijana. Binti siku hizi vijana hawana hela, hawana hela. Sina time now. Utaolewa na babu yako, utaolewa na baba yako, si unataka hela? Kwa hiyo watu wanataka mteremko, yani binti anataka mteremko. Sasa kuolewa na kijana ambaye hana hela, unanipenda una nini? Anakuangalia, anakushusha chini mpaka miguuni, anakuangalia, anataka wenye noti. Unajua wakati anatafuta huyo mwanaume, unajua maagano alionayo. Mtu anaenda kuolewa sehemu, ni binti, anakutana hilo libaba lina mabinti saizi yake, tena zaidi ya yake. Unategemea utaitwa mama pale? Unategemea utaitwa mama? Unaingia kwenye tatizo. Yaani unaingia kwenye tatizo. Hata mimi nikuite mama, upuuzi siwezi kuufaa. Maanake muoaji na aliyeolewa inabidi mpimwe kwenda Mirembe, kwamba huyu baba aliyeoa binti naye stahili mimi kumuoa, we baba utakuwa na timamu kweli? Alafu unaniambia huyu mama, we inabidi kupeleke Mirembe ukapimwe kama uko sawa sawa. Napenda mme wangu awe na gari, awe na nyumba, mtoto watu sitaki shida. Nikitaka tunaenda weekend, tunasafiri, tunaruka, tunaenda sehemu, tunaenda. Wewe utaolewa na babu yako. Bwana apewe sifa sana. Acha kujenga sana hizo. Kaa mngoje Bwana. Muhusishe Bwana kwenye yale ambayo unayahitaji, na Mungu yeye atakutendea sawa sawa na mahitaji ya kwako. Lakini cha msingi, kubaliana na hali uliyo nayo. Kaa umngoje Bwana majira ya kwake ukijitunza. Angalia, kuna mwanamke mmoja, binti mmoja anaitwa Mariamu. Yaani Mungu akaamua ashuke azaliwe kama mwana, ila akachunguza kwenye kijiji kimoja kinaitwa Nazareti, ni nani ambaye ni binti ambaye anaweza akabeba mimba ili azaliwe Kristo. Alitafuta binti aliyejitunza. Mimi nakwambia ukijitunza kuna miujiza ambayo mtu utaipata ndani ya kujitunza. Mimi nakwambia kuna mambo yatakutafuta wewe ukiwa umejitunza. Kuna watu watazungumza sifa zako kwa sababu umejitunza. Hujawahi kusikia mtu anasema hii, hata mfano ndugu yako, hujawahi kusikia hata kwenye familia labda kijana anasema baba, nimepata mchumba, nataka kuoa. Unataka kuoa kwa nani? Nataka kuoa kwa Mwanabu Dagala. Binti nani yule? Si yule Msusa. Msusa? We, labda sijakuzaa mimi. Kwa hiyo umekosa mabinti wa kuoa mpaka ukamuoe Msusa.
Kwa nini? Maanake baba huyu anakataa Msusa asiolewe na kijana wake kwa sababu Msusa ana tabia mbaya, yuko ovyo. Baba aliye mwema hataki kuona mwanaye anaharibikiwa. Sasa kuna mahali mimi nakwambia hivi, wewe hujajizungumzia, hujipigii debe, ila vile ulivyo watu watapendekeza huko, watasema fulani anafaa. Na hata hivyo ukiwa tu na tabia njema, jambo lote zuri likitokea, nafasi yoyote utasema binti wako fulani, kijana wako fulani anafaa, vile alivyo anafaa. Kwa hiyo kuishi tabia njema pia kuna kufungulia kibali cha mambo mazuri. Kuishi kuwa na tabia njema kutakufanya uishi na watu ambao hata sio ndugu zako, watakupenda, watakutunza, watakujali na utakwenda kwenye hatima ya kwako. Yusufu kuingia kwenye lango la Potifa na kupata kibali kwa sababu alikuwa na tabia njema. Ndani alikuwa amembeba Mungu. Aliyembeba Mungu hupata kibali, hanaga makando kando. Na ndio maana hata Potifa hakuwa na mashaka naye. Wewe mbebe Kristo, atakupigania mahali ambapo haustahili, yeye anakufanya ustahili. Bwana apewe sifa sana. Nasema na wewe kijana, chagua aina ya marafiki ya kuwa nao. Marafiki wengine wanaweza kukuharibia hatima ya kwako. Sio kila mtu lazima uambatane naye. Angalia mtu mwenye vizuri. Wewe uliye binti, walikuwepo mabinti kama wewe, tena pengine kwa muonekano ni warembo vile ambavyo mnasema nini, walikuwepo vijana wazuri kabisa, lakini wengine wamekufa na ukimwi, wengine wamejinyonga kwa sababu ya mahusiano ambayo ndani yake hayana Mungu, wamejinyonga. Na walio wanyonga sasa hivi wameacha, wanakula tu bata kama dunia inavyosema. Sijui msemo una maana gani hivi? Bata anakulaga bata kweli? Bata ukimwona maisha yake alivyo, anakula bata. Kwa hiyo watu wameharibikiwa. Aliyekuwa binti anapaka wanja, mpaka wanja, anapaka wanja. Akipaka wanja, unajua kuna wanja unapaka mpaka na wanja inakaa. Makeup unapiga makeup, makeup inakaa. Wajuzi wa kupiga makeup, mafundi. Lakini pamoja na ufundi wao, pamoja na kujiona ma beautiful, ma beautiful, ma handsome, ma beautiful, lakini waliishia, wengine wameishiwa kuzalishwa. Pigwa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, ukimuuliza kila mtoto na baba yake. Mimi nakuambia wewe mwanangu, uko hapa kwa upendo wa dhati, jitunze. Walioharibikiwa waliambiwa kama wewe, unapopata nafasi ya kuonywa, kuelekezwa, yashike unaoelekezwa nayo. Ukiyashika yatakupeleka kwenye kweli. Bwana apewe sifa sana. Yatakupeleka kwenye nini? Kwenye kweli. Oh, mimi siwezi kushika mimba. Siku za mwizi wanasema ulimwengu ni 40. Wewe endelea, manake siku ya 40 yatatokea. Na mtu akiharibikiwa siku zote huwa kibali kinaondoka. Kama unaishi kwa ndugu zako, iwe ni dada yako, iwe ni kaka yako, iwe ni baba yako, iwe mtu yoyote, ukifanya mafyongo tu, kibali waga kinaondoka. Hakuna mtu ambaye anakutaka. Hakuna. Ndio mwanzo wa kuharibikiwa hapo. Unaenda kwa mafuru, mafuru wamenifukuza, nimekuja tuishi tu. Mafuru anakupokea siku ya kwanza, siku ya pili anakuambia oya, mimi nahisi ulikosea njia, rudi kwenu, huna nafasi hapa. Unakula makofi makofi makofi, unakimbilia na umeumuka kabado kachanga, unaenda kutafuta kazi za kwa mama ntilie, utakuwa naosha hata masufuria. Unaanza kuosha masufuria huku ndani kanachemka, mara kutapika, unatapikia masufuria watu wanakufukuza. Unaenda kumtengea mteja wali, unafika pale mara unamcheuria usoni, umetapika, mimba hiyo. Unakuwa mgeni wa nani? Wanakufukuza, toka toka, unaenda kukaa kwa nani? Ndio kuhangaika, unakuwa omba omba. Tunaona watu wanapita anaomba nisaidie. Manake dunia mpaka imefikia mahali yani dunia imemtema. Umeelewa?
Utaenda kubeba miwa sasa hapo. Unatengeneza kakijio, umekaa zako na kakitambi kako pale. Unauza miwa mdogo mdogo. Ukitapika unatapikia pale. Mwisho wa siku unajifungua kwa shida hivyo hivyo. Na adui alivyo anapiga usaulizi. Ukishajifungua unaanza kupendeza pendeza tena kwa sababu unajifanyisha biashara pale. Yanaanza kukuona. Yanaanza kukuona, yanaanza kukuangalia, anasema kimeanza kupendeza pendeza tena eti. Kimeanza kupendeza pendeza tena. Yanaanza kujipitisha. Unapigwa pigwa vihela, unajisaulisha tena, unashangaa tena umeshaumuliwa. Dunia inakukataa. Kwa hiyo utakuwa wa maisha yale. Chunga, itengeneze kesho yako. Kama unatoka kwenu utoke kwa heshima. Kama unatoka hapo unapoishi utoke kwa heshima. Kama ni shela uvae shela. Watu tupige na msosi kabisa kwa mazingira ambayo ya heshima. Bwana pesi sifa sana. Mtu anakuja tena, nimekupenda, sawa nimekupenda ndio, tumekubaliana. Alafu anakuambia basi njoo ghetto basi. Hakutumia message, njoo ghetto. Oh, naumwa. Baby naumwa. Kwa hiyo naumwa nifanyeje? Njoo basi unione. Chapo. Leo ulivyo mbuyuyu unaenda tu. Unaenda kumuona baby uko mwenyewe. Unafika kwa baby ghetto. Ingia ndani. Mara mlango umefungwa. Jamani nanyanyuka. Si ulikuwa unaumwa? Sikuwa siumwi. Nisingesema hivyo usingekuja. Kwa hiyo mbona umefunga mlango? Kwani uelewi? Sielewi nini nataka. Unataka nini? Nataka kula. Kwani hujala? Mimi na chakula nataka kula. Uelewe nataka kula. Tayari unaharibikiwa. Lazima uelewe. Na vijana wengine siku hizi wanakuja, oh, nataka nikuoe. Baada hapo eti tuonjane. Muonjane. Kwa hiyo ukishanionja wewe kubali kirahisi. Mimi nakwambia hapa nakupenda. Yaani mimi nakwambia, na mimi mchungaji nikifika kuyasema nakwambia kama unaharibikiwa utakumbuka kabisa mchungaji aliyewahi kuniambia. Mimi ni kijana, mimi ni mwanaume nimepitia. Oh, kwa hiyo nionje. Ukikubali kuonjwa, wewe onjwa. Utakuwa ni mtu wa kuonjwa. Lakini binti anayejielewa, huwezi ukukubali ujinga huo. Nenda kwa muuza duka mwambie naomba jojo ya kuonja kama atakukubalia. Jojo ya kuonja unaweza ukala makofi. Wewe ushaikuwa na jojo inaonjwa. Jojo thamani yake uinunue uilipie, alafu ndo umenye ganda ule. Unanitaka mimi, unanipenda eh. Fuata taratibu, fika nyumbani. Waone wazazi. Fuata taratibu, twende kanisani tufungishwe ndoa. Nikishakuwa mke wako kwa taratibu zote, una ruhusa. Sasa siku hizi ukitishiwa tu, kwa hiyo unaninyima na kuacha. Na kuacha. Kwa hiyo unaogopa kuachwa eti ataniacha hii mama nimuonjeshe tu mara moja. Hebu waulize walioonjaga mara moja kama walishika kuonja mara moja. Lazima ujielewe. Mwanaume muonjeshe. Zimekuwa karanga hizo. Tambua thamani yako. Kwa hiyo hata huyu mke wa Yusufu, mke wa Potifa alimwambia tu Yusufu, basi hata mara moja tu nionjeshe tu. Nionjeshe tu mara moja Yusufu, nionjeshe tu mara moja. Yusufu akasema aonjeshwi mtu hapa. Kuna majira yuko aliyekusudiwa niwe naye mimi. Huyo ikifika majira ndiye ambaye ataweza kuwa na mimi. Lakini mke wa Potifa, nikwambie sole sana, mimi sio kijana aina yule ambaye huwa anaonjesha. Mimi sionjeshi. Mimi nakwambia sionjeshi. Manake alikataa, alijisimamia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Nazungumza haya kwa uchungu. Ukinielewa manake ulibebe hili jambo na ulielewe. Na nikwambie binti yangu, maumbile ulivyoumbwa wewe na kijana wa kiume tofauti. Tofauti. Yaani mimi kwa sababu ni baba najua nimepita kwenye ujana, elewa. Wewe hata kama huwezi ukanidanganya mimi mchungaji. Huwezi ukanidanganya. Yaani ukishaanza hiyo michezo, Umekutana na matobolo umemwonjesha. Umekutana na miwa umemwonjesha. Umekutana na mwonjesha, thamani yako inashuka. Inashuka. Na anayefanya mambo haya huwa anaonekana kabisa kwamba huyu hakuna. Na mwanaume yoyote, mimi nawaambia nyinyi kwa sababu mko kwenye lika hilo, adui anawatamani. Yaani shetani anatamani uzuri wako ulionao ili akuangamize. Kwa hiyo nisipokuambia, na inawezekana hata wazazi wenu hawaambii. Siku hizi dunia ilivyo, zamani watu tulikuwa tunakalishwa kwenye moto, wanaita shikome sisi Wasukuma, mnapewa pale mahusia. Siku hizi hakuna mahusia. Muda baba amerudi kuna mahusia. Baba mwingine anakuja na flash, yani mwanaume baba mzima anabeba huko makatuni, anabeba huko mafilamu, anafika pale baadaye akae na watoto wake hapo mahusia, anachomeka, anambia wekeni hapo, wanaanza kuangalia miendelezo. Hakuna mahusia. Kwa hiyo leo watoto wanajilea tu wao wanavyokuwa wao, hakuna mahusia ya wazazi. Sasa sisi wachungaji ambao tumeitwa na Mungu ameweka neema hiyo, tunapopata nafasi lazima tuwahusie, kwa sababu hakuna mahali pengine mnapopewa uhusia. Baba na mama na watoto wananyang'anya tu remote, wananyang'anya tu remote, wanaangalia. Ndipo alipompenda binti yule, akawa analala kwenye glasi, anamuona, akinywa maji anamuona. Watoto ni wanaangalia, wanaangalia, wazazi wenyewe wanaangalia, wanaangalia hapo filamu. Kwa nini yeye mtoto wa kike akitoka hapo asitafute mtu ambaye atamwambia nakupenda, nikilala na kuona wewe, kwenye maji na kuona wewe? Akimpata ninja design hiyo, naye anajaribu, hebu na mimi niingie niyaone hao mama. Ndio uharibifu ambapo unakwenda kutokea. Mimi nakwambia wewe ni wa thamani, jitunze. Ukijiheshimu utafika mahali, ukijiheshimu utaheshimiwa. Umeelewa? Ukijiheshimu utaheshimika. Na usipojiheshimu hata majina huwa yanabadilika. Ndio maana unasikia changudoa, yule malaya, yule muhuni. Kwa nini? Ameshindwa kujiheshimu. Ukishindwa kujiheshimu utapata AKA nyingi. Nikisema AKA si mnazielewa? AKA za majina mingi utaitwa kwa sababu umeshindwa kujiheshimu. Umeelewa? Na mwanaume yoyote aliye mchafu duniani, hata wewe mfuksa kiasi gani, inapofika swala la kuoa, waga haangalii tabia alizonazo. Eti na wenyewe wenye tabia chafu huwa wanatafuta wake wazuri, wake wema, wenye tabia nzuri. Yaani unakuta nilifuksa lichafu kweli, eti ikifika kwenye kuoa natafuta mwenye tabia nzuri. Wewe una tabia nzuri, tabia ulionayo ndio utakayempata wa namna hiyo hiyo. Wewe kiruka njia unaruka mageti, unategemea utakuja kumpata mtoto ambaye haruki mageti. Wewe utapata naye anayeruka mageti, wewe ukitoka naye anaruka geti. Lakini ukitulia, Mungu atakupa sawa sawa. Msingi wa kwako unaweza ukautengeneza leo ama kuharibu leo. Usikae unamuomba Baba nipatie mume aliye mwema, mke aliye mwema, wakati wewe mwenyewe hujaanza kujitengeneza. Anza kujiandaa. Bwana apewe sifa sana. Cha msingi uelewe, shetani anautamani uzuri wako. Uzuri sijalenga kwenye muonekano wa mtu alionao. Mwenyelewa? Sijalenga kwenye muonekano wa mtu alionao. Hata mimi ukiniangalia sio handsome, lakini nina kitu ndani yangu ambacho hiki ndicho ambacho Mungu amekiweka nikibeba. Bwana apewe sifa sana. Na mimi kuna mahali nilienda nilikataliwa. Kuna dada nyingine nilienda walinikataa. Lakini nilipokutana na mke wangu yeye aliona. Inawezekana hakuona sura lakini aliona nilichokibeba. Ili nifike manake inabidi nijitunze. Niliyembeba na tamani, yani mimi hatima yangu niliyembeba natakiwa nimtunze. Sitakiwi kujichafua. Ndipo nitafika kule ambako nakwenda. Na mimi nakusihi, uzuri wako shetani anautamani, tambua. Sijakwambia uende ukachukue kioo uanze kujiangalia hivi. Cheki. Na uso wangu ulivyo na mafenesi hivi, alafu mchungaji anasema mimi uzuri wangu shetani ananitamani. Hivi kweli mimi natamaniwa? Alafu ukaanze kufanya majaribio Ya kutembea masokoni uone kama unaitwa. Sina maana hiyo. Bwana Yesu sana. Lakini liko jambo ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Bwana Yesu sana. Ndani yako. Mnanielewa nyinyi wadada na wakaka? Adui anakuwa anakuinda, ukipita huku sisi, ukipita huku sisi. Alafu ukimwangalia, yani ukiangalia hata mtu mwenyewe, yani yuko yuko tu, hana Mungu, hana nini. Bwana Yesu sana. Mtu wa kweli atakuja akiwa na hofu ya Mungu. Hatataka kukuonja kama wanavyosema wengine. Atakuheshimu, atakutunza, ataheshimu kusudi la Mungu, atangoja wakati na majira. Haya mambo yote yatafanyika. Kwa hiyo mwanangu, jitunze, wewe ni wa thamani. Shetani anatamani uzuri wako. Ninaishia hapa siku ya leo, lakini tutaendelea. Natamani tujifunze vitu vingi ambavyo vitakusimamisha. Eji ya kwako, kinachokusumbua sana sasa hivi ni adui kukutafuta kukuharibia kesho ya kwako. Mimi nitasimama hapa kukupa maarifa ambayo Mungu analeta nikulishe ili akusimamishe. Umeelewa? Ili akusimamishe. Na ukisimama vizuri utaiona kesho yako ya ushindi. Shalom shalom. Mungu awabariki.